Mimi umeniletea chips yai. Vipi kuhusu mume mwenza? Umempelekea nini?
Nimekwambia achana naye, mshamba tu huyo.
Ina maana mimi ni mshamba, si ndio?
Sasa unaenda wapi? Unaenda wapi?
Naongea na wewe, ina maana mimi ni mshamba?
Alajeni. Umefuta nini hapa?
Tulia. Jasmine.
Abe.
Nilikuwa nahitaji kukuuliza swali. Kwa sababu nadhani unafahamu kuwa Arajeni ni rafiki yangu. Alafu mbaya zaidi, wewe ni mwanamke wake. Na unajua nakupenda kiasi gani. Kitu ambacho kinachonichanganya kichwa changu na muda wote najiuliza maswali sipati majibu, kwa akija kufahamu kuwa mimi na wewe tuna date au mimi na yeye tunashare mwanamke mmoja, na wewe ndio mwanamke ambaye anakupenda sana kwenye maisha yake yote, huo ni kama itakuwa sio picha nzuri wangu na kwako pia.
Kwani unaogopa?
Sio kama naogopa, ila Arajei sasa hivi kawa kama ndugu kwangu. Kwa kuna muda mwingine ananitia mashaka. Na maana nikaamua kukuuliza vitu kama hivi.
Unachogopa kitu gani? Si kila mtu ana private yake. Kwani utamu upate?
Utamu napata, sio kama utamu sipati, ila ni wasiwasi tu kwa ajili ya usalama wangu.
Achana kuhusu yeye. Tuongee kuhusu mapenzi yetu mimi na wewe. Kwani unaogopa kusema?
Ila nikwambie kitu kimoja. Ili jambo ambalo tunalifanya hapa naomba iwe siri baina yangu na baina yako. Nadhani tumeelewana.
Hilo usijali.
Au mmegombana mshikaji wangu?
Wala sina ugomvi naye wowote. Na wala hatujakosana kitu chochote. Tuko sawa kabisa.
Sasa kama mjagombana na hakuna chochote ambacho kimetokea baina yenu wawili, inakuja asipokee simu.
Shemeji yako sio mtu wa design kama hiyo. Huwa hawezi kukaa hata masaa mawili bila kunitafuta. Na huwa hawezi kukaa bila simu yake kuwa hewani.
Ila sio mbaya, usijaji sana. Kuna kukuta labda simu yake imekata chaji, kwa labda kaiweka sehemu ya chaji na yuko off. Pia wale watoto wa kike wana mambo mengi nyumbani. Kwa kuna kukuta kaamkia majukumu yake tofauti. Umeelewa?
Kikweli sina imani hiyo kabisa. Naona shemeji yako ndo kafika. Naomba nipishe. Naomba nipishe mwanangu.
Haina noma. Mambo yangu.
Wapi habari?
Baby, toka asubuhi simu yako haipatikani. Hujanipa taarifa yoyote. Na sijui kitu chochote kile kukuhusu wewe. Ni kwa nini unanifanyia hivi lakini? Kwa sababu nakupenda na kujali na kuheshimu. Ndio malipo ya kunifanyia yote haya.
Ni kweli, lakini hapana mpenzi. Nilipata dharura. Kuna mgonjwa tulimpeleka hospitali. Hata hapo kwenyewe kwa ajili ya heshima yako tu nimeamua kumwacha mgonjwa hospitali ili kuja kukuona.
Mgonjwa gani huyo? Na kwa nini simu yako haipatikani?
Hata simu yangu pia ilizima chaji. Na ndio maana hata saa hizi nimeiweka chaji nikaamua nije nikuone.
Unajua nilikuwa na wasiwasi sana juu yako. Yaani hapa nilikuwa nimekaa sina raha. Na mpaka umevyonikuta na rafiki yangu hapa nilikuwa namuelezea kuhusu wewe. Nakosa amani kabisa.
Hamna, usijali, ni changamoto tu.
Kuna wasiwasi sana juu yako. Nakupenda mpenzi wangu.
Nakupenda pia.
Tujilambe bwana.
Unajua rafiki yangu RJ, kuna jambo nahitaji kuzungumza na wewe kwa kuna kitu kinaniumiza sana kwenye moyo wangu. Nimekaa chini nimefikiria, nimeona hichi kitu sio sawa kabisa. Mimi naelewa kama unampenda sana Jasmine, ila siamini kama Jasmine anakupenda sana wewe. Isizunguke sana, ngoja nikuweke tu wazi. RJ, mimi Jasmine sio mwanamke sahihi kwako. Ukikubali, ukikataa, ila ukweli ndio huo.
Brown, kwa hiyo umenikalisha hapa kuniambia upuuzi wako, si ndio? Tuko hapa kwa ajili ya kupoteza muda sasa. Tumekosa vitu vya kuongelea, tumekosa mambo ya kuongea. Umeamua ukae sasa hapa na mimi uongee upuuzi wako. Mimi nafikiri umenikalisha kikao kidogo hapa. Najua labda umekaa hapa na mimi tuongelee maisha, tuongelee biashara, tunafanyaje, mitikasi yetu inaendeje kwa hii hali ngumu ambayo tulionayo kwa sasa. Umekaa hapa unanieleza upumbavu wako, sijui Jasmine kafanyeje, sijui nini na nini na nini. Mbona sikuelewi?
Kani, tambua mimi na wewe tumetoka mbali sana. Unajua kuna vitu ambavyo nikiona viendi sawa ni lazima nikurekebishe ili mradi viwe sawa. Mimi najua kwamba unampenda sana Jasmine na sikatai, lakini sina imani Jasmine kama anakupenda wewe bro. Ngoja nikwambie kitu kimoja. RJ, Jasmine ni mwanamke ambaye alikuwa ananisumbua kadha wa kadha, anahitaji niwe mwanaume wake, na akaniforce zaidi ya mara 20 kuwa anahitaji penzi langu, ila nimekaza sana. Mara moja tu, ni mara moja, sijafanya mara nyingi, ila naona kama nakukosea ndugu yangu. Jasmine sio mwanamke sahihi kwako.
Unajua Brown, hakuna kitu kibaya kama kuleta masiara kwenye mapenzi ya mtu. Hakuna kitu kibaya kama kuleta matani na ujinga kwenye mapenzi ya mtu. Sio, unanielewa? Nadhani unajua fika ni jinsi gani mimi nampenda Jasmine. Unavokaa hapa na mimi unaniambia upuuzi kama huo, unategemea mimi nakuelewa vipi?
Sawa, nimekuelewa, ila nakwambia jambo moja tu. Kama umeshindwa kuyaamini maneno yangu, basi utaamini vitendo vyangu. Nakuhakikishia nitakuonyesha kwa macho yako mawili. Na huyu Jasmine sio mwanamke sahihi kwako. Achana naye bro, hakufai.
Unadhani sawa sawa na kuweka uji kwenye sufuria na kusonga ugali kirahisi tu, si ndio? Unajua ni jinsi gani mapenzi yanavyouma bro? Au unajua ni jinsi gani mimi ninavyompenda yule mwanamke? Alafu bado umekaa na mimi hapo unanieleza upuuzi kama huo. Mimi nakuamini vipi sasa? Au una uthibitisho gani wa kunihakikishia kwamba yule mwanamke anifaa?
Nipe muda, majibu yote maswali yako utapata hiyo siku.
Sasa ndugu yangu,
Niambie.
mimi ndo natoka saizi.
Unaenda wapi?
Naenda zangu kwa Brown. Mtu yote akija kuniulizia au Wadajei utamwambia vyovyote vile kama nimeenda kwa shangazi au kwa mdogo.
Sawa, lakini unachokifanya sio kitu kizuri. Brown na Rajei ni marafiki. Tena wameshakuwa ndugu saizi. Kwa nini usimchague mmoja?
Naona tushaanza kuingiliana sasa. Tangu lini umekuwa mwalimu wa maisha yangu? Ushakuwa kungu siku hizi. Cha kufanya tu, muda nitakaporudi nitakupigia simu nifungulie mlango.
Karibu. Baby.
Wow, baby.
Karibu.
Asante. Umechelewa sana.
Hata hujachelewa yani. Asi unajua ndo muda wenyewe huu wa kwanza kufanya fanya mambo yetu yale. Vipi lakini? Anajua mawasiliano naye?
Achana naye.
Umeleta zawadi gani?
Aya, angalia. Angalia.
Chips yai. Okay. Mimi umeniletea chips yai. Vipi kuhusu mume mwenza? Umempelekea nini?
Nimekwambia achana naye, mshamba tu huyo.
Ina maana mimi ni mshamba, si ndio?
Sasa unaenda wapi? Unaenda wapi?
Naongea na wewe, ina maana mimi ni mshamba?
Alajai. Umefuta nini hapa?
Tulia, lazima afate kitu hapa, mimi rafiki yake. Tulia. Arejei. Nilikwambia rafiki yangu. Ulishindwa kuniamini kuwa huyu ndio mwanamke sahihi kwako. Nadhani umejionea kwa macho. Hakufai. Ila nikwambia kitu kimoja tu. Mambo yenu hayanihusu. Na wacha mmalizane wenyewe.
Unaenda wapi? Rudi kaa hapo.
Nilikuwa naenda nyumbani.
Kaa hapo. Nimesema kaa hapo. Kuanzia leo futa kabisa kwenye kumbukumbu zako kama umeshawahi kukutana na mwanaume ambaye anaitwa Rajay.
Alajai. Naomba unisamehe. Sio kwamba sikupendi, ni tamaa tu.
Futa kabisa kwenye maisha yako kama umeshawahi kukutana na mwanaume ambaye anaitwa Rajay. Na kuomba usinijue mimi wala usimjue ndugu yangu wa aina yoyote. Naomba utoke nje.
Naomba unisamehe Alajai.
Get out.
Naomba unisamehe.
Toka nje kabla sijakufanya kitu kibaya. Nimesema toka nje, toka nje. Niongee mara ngapi?